Poteza muda huu naenda kumkaribisha baba yangu John Nengala, anaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Ni wakati wa kupona, ni wakati wa kupokea muujiza. Haleluya! Karibu baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba pale ulipo kila mmoja asimame kwa miguu yake, kasoro watumishi wa Mungu. Haleluya. Na ukimwona mtu amekaa nisaidie kumshangaa. Nisaidie kumshangaa. Haleluya tena. Basi ninataka tupige kauli mbiu yetu alafu tushangilie kabisa. Haleluya. Na wakati huu nichukue fursa hii kukaribisha wale wote wanatufuatia kwenye mtandao wa Facebook na YouTube Upenyo TV. Na kama hujasubscribe naomba ufanye hivyo, na kama huja like page yangu ya Pastor John Nengala fanya hivyo na Mungu atakubariki. King'ong'o. Nadhani niwajaribu tu, kama nikisema taratibu mtasema yenyewe kwa nguvu. Nione King'ong'o. King'ong'o. Ingependeza wale wenye nguvu wasogee mpaka hapo washangilie tena. King'ong'o, King'ong'o. Amen. Unaweza ukaketi pale ulipo, Mungu akubariki. Jana nilizungumza nikasema mwaka 2006 pale Biafra tulifanya mkutano mkubwa, nilisimamisha mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema mvua haitanyesha mpaka mkutano uishe. Kwa hiyo tulipomaliza mkutano Jumatatu, watu wakanifuata, Apostle, ulisimamisha mvua bwana, hebu iachilie. Nikasema acha inyeshe. Sasa na juzi hapa mvua ilikuwa inatishia kunyesha. Nikajiuliza mvua hii ya mwezi wa 7 sijajua imetoka wapi. Kwa hiyo nikasema kwa imani mvua itanyesha Mbagala, itanyesha Tegeta, hapa ikinyesha itaishia saa 8 saa 9. Kweli nilikuwa Kariakoo, mvua ilikuwa inanyesha kubwa. Nikasikia Tegeta inaonyesha na pia Mbagala inanyesha kubwa, lakini hapa ilikuwa ni shwari. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele tena. Sasa leo kuna fundi ambaye ni Muislamu akanifuata akaniambia, baba, jana kusikia ukisema kwamba ulisimamisha mvua. Sasa kuna kazi tunataka tufanye. Sasa naomba hebu usimamishe mvua. Akasema hii kazi. Usimamishe mvua. Nikasema Mungu nisaidie hapa. Nikamwambia lakini kwa leo upako usimamisha mvua sina. Tuahirishe kazi mpaka kesho. Kwa hiyo kesho tutasimamisha tena mvua isinyeshe, hiyo kazi ifanyike. Pigie Bwana makofi. Piga shangwe, piga vigelegele. Haleluya tena. Nipende kushukuru leo kabisa kuna timu kubwa sana iko hapa madhabahuni. Kuna mwenyekiti wetu yuko hapa Umoja, Dr. Charles Bishop Jangala Soni yuko mahali hapa, mpige Bwana makofi kwa ajili yake. Lakini pia tuna makamu wetu akuwepo, hebu atupungie Askofu Simbeye, haleluya. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Tuna mtumishi wa Mungu kutoka Waters of Life, James, mpigie Bwana makofi mchungaji James. Naomba tupungie tena, haleluya. Mhubiri wetu wa kimataifa Geoffrey Mwembesi. Karibu, punga tena Mwembesi pale. Tuna katibu wetu, katibu anafanya kazi nzuri sana. Tupungie pale katibu mchungaji Pamti David Mganga. Mungu akubariki sana. Na mke wangu Dr. Neema, tupungie pale. Mwimbaji wetu Flora, unaweza kutupungia pale, Mungu akubariki sana. Na waimbaji wote walioko kule tupungieni mikono, waimbaji wote, Mungu awabariki. Kazi yenu ni nzuri sana. Naomba makofi mazito kwa fundi mitambo. Baadaye makamu mwenyekiti atakupa soda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkutano wetu unaendelea na kama tulivyosema tutakuwa ndani, tutakuwa nje, nje ndani. Haleluya tena. Lakini tutakuwa na wahubiri watano. Wahubiri watatu wameshapita. Tulianza na mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Jangala Soni, tulibarikiwa sana. Haleluya. Hebu piga makofi tena, walibarikiwa sana. Na pia tukawa na mtumishi wa Mungu Jeffrey Mwembesi, alitubariki sana. Piga tena makofi kwa Bwana, haleluya. Na leo tuna mtumishi mwingine wa Mungu ambaye sitamtaja kwa sababu mwenyekiti wangu yuko hapa, ndiye atakayemleta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na pia tutakuwa na semina kama nilivyosema, inaanza itaendelea. Utaona tu sasa utasikia tumeingia ndani. Na mtumishi wa Mungu Ntepa, Prosper Ntepa mtume atakuwepo. Mungu anamtumia kwa miujiza, kwa miaka, utamsikia kwenye redio akiwa kuhubiri sana, pia atakuwepo hapa. Mpigie Bwana makofi tena. Alafu na mimi kuanzia kesho nitaimba. Haleluya. Basi nisichukue muda sana. Wakati huu nimkaribishe mwenyekiti wangu wa umoja wetu Dr. Bishop Jangalason aweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye atahudumu siku ya leo, mwinjilisti wa kimataifa. Haleluya. Joseph Mchiwa. Haleluya. Nawakaribisha wale tufuatie kwa mtandao tena. Mungu abariki. Karibu sana Doctor. Mungu akubariki. Amen.
Amen. King'ong'o, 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 King'ong'o. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli juhudi hizi zinazofanywa na mchungaji huyu Apostle John Nengala hazijawahi kutokea katika maeneo ya huku, na kazi hii kubwa anayoifanya hakika Mungu amemtuma. Hakika tumwombee sana mtu wa Mungu huyu, na ninyi mnaopata neema ya kukaa chini yake, hebu mshikeni mikono, kwa sababu vyombo kama hivi ni adimu sana katika dunia ya leo. Tunaupenda mkutano huu, tunaupenda umoja huu. Leo na makamu wangu amekuja, kwa hiyo leo ninaye mdogo wangu hapa. Huyu ni makamu mwenyekiti katika umoja wa Goba Pastors Fellowship. Haleluya! Naomba uombe alafu mlete mhubiri.
Kwa kumheshimu Mungu, funika macho yako tuombe. Baba Mungu, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sante kwa ajili ya jioni njema ya leo, wakati wa jua kupunga. Baba, tuko mahali hapa Jehova Shama, tunatambua katika nyakati za jioni kama hivi, Baba, ulikuwa ukiwatembelea watumishi wako Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni, lakini katika nyakati za jioni kama hizi muujiza mkubwa ulifanyika kwenye mlango mzuri wa hekalu. Baba mbinguni mtakatifu ishiye milele, tunategemea kuona miujiza mikubwa jioni ya leo. Namleta mtumishi wako mbele zako Jehova, naomba endelea kumpaka mafuta na ukamtumie kama chombo chako kiteule, na akanene yale maneno na ule ujumbe ambao umeuweka ndani yake kwa ujasiri mkubwa. Ishara na maajabu na miujiza vikafanyike kupitia mikono ya mtumishi wako huyu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Naenda kuleta mtumishi wa Bwana Ustazi, mimi wanamuita Ustazi Pastor Joseph Mchiwa, anaenda kulipuka hapa na utauona moto wake. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Amen. Haleluya. Tegemea kuona moto wa Yesu. Haleluya. Na leo nilimuomba Mungu wachungaji waje wengi, kwa sababu leo nataka niwafundishe. Alafu hilo somo wote wanalihitaji, alafu baadaye wachungaji wanawaombea. Alafu nimeshangaa nimefika leo, siku zote unaniulizaga mapema somo gani leo, leo hujaniuliza. Somo la leo linaitwa mafanikio.
Amen.
Haleluya! Kwa nilitaka muje wengi muombe watu nini? Mafanikio. Nimepigwa injili hapa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Sasa mimi sinasawazisha tu. Haleluya! Ninapita humo narekebisha nasawazisha tu humo. Wow! Subiri nijitambulishe. Leo namtambulisha Yesu, nitajitambulisha kesho. Haleluya! Mafanikio. Ngoja nianze hivi. Sikiliza nikwambie. Haleluya! Mapambo ya kwenye jeneza Hayabadili hatima ya marehemu.
Mapambo ya jeneza hayabadili hatima ya marehemu. Sala ndefu ya kiongozi wa dini anapokuzika haibadili hatima ya marehemu. Kuzikwa na watu wengi hakubadili hatima ya marehemu.
Amen.
Kubwa kuliko yote, Bishop, nilikuwa napita mahali nikakuta wanaimba wimbo huu. Kaburi ni mwanzo, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo wa kuingia mbinguni.
Waongo. Dakika. Kaburi sio mwanzo wa kuingia mbinguni, kwa sababu hata wachawi wamo kaburini, hata walevi wamo kaburini, hata wazinzi wamo kaburini.
Hapo hapo.
Acha kudanganya watu. Mwanzo wa kuingia mbinguni ni kuliamini jina la mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huo ndio mwanzo wa kuingia mbinguni, sio kaburi. Mwanzo wa kuingia mbinguni ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mwanzo wa kuingia mbinguni ni kuacha dhambi. Mwanzo wa kuingia mbinguni ni kumkaribisha Yesu aingie ndani ya moyo wako.
Somana, nimekwambia leo nasawazisha. Yaani raha wakitangulia wahubiri wakubwa, unaweza kuhubiri hata bila kusoma Biblia.
Haleluya, haleluya. Tunazinena habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na leo nataka kuzungumza juu ya mafanikio.
Kila mtu unayemuona anatafuta mafanikio.
Kila mtu anataka mafanikio. Hata mimi nataka mafanikio. Mwimbaji anataka mafanikio. Haleluya. Ukimwona mtu mtaani anauza njegere, anatembeza, yuko njegere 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 njegere,
Sio kwa kumcheka, anatafuta mafanikio.
Mafanikio yamefanya watu wengi wamedhalilika. Mafanikio.
Haleluya. Angoja tutoke kwa mtu, hata bata anatafuta mafanikio. Mimi nawafuga. Akitaka kutaga kwanza anaenda kuchimba shimo angalau kwamba atage mayai asiende pembeni ajikusanye, anataka ayaone yawe mengi, yale ndio mafanikio yake. Na ukitaka akitaga la kwanza la pili chukua, anahama, anajua kuna mtu hataki mafanikio yangu hapa. Anatafuta sehemu nyingine ya kutaga. Bata.
Kwa kila mtu anataka mafanikio, na mafanikio yamewafanya watu wamefanya vitu vya ajabu. Mafanikio yamefanya umemdanganya mume wako. Mafanikio yamefanya umemdanganya mke wako. Mafanikio. Kila mtu anatafuta mafanikio. Kukicha anawaza mafanikio, akilala anaota mafanikio.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana apewe sifa. Leo nataka nikwambie mahali ambapo mafanikio yanapatikana. Wapendwa, lipo eneo mafanikio yapo. Kama unayahitaji njoo hilo eneo.
Msomaji wangu nisomee Mithali 28:13. Ambia leo unasawazisha.
Mithali 28 mstari wa 13.
13.
Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Ngoja ngoja. Afichae hela nini? Afichae
dhambi
hata
fanikiwa.
Malizie. Si mafanikio?
Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Tunatosha. Tunazungumza nini? Mafanikio. Mungu aliye hai kwenye kitabu cha Mithali ameyagusia mafanikio ambayo vijana wanayatafuta, wamama wanayatafuta, wakubwa kwa wadogo wanayatafuta. Mungu ameyazungumzia, anasema kama mnataka mafanikio, acheni kuficha dhambi, acheni kuficha dhambi. Unaweza ukakaa. Mungu anaambia usipindishe pembeni wala kulia wala mambo yasiyo mengi. Biblia inasema anayeficha dhambi zake kufanikiwa ni marufuku. Yeye anayeziungama na kuziacha, Biblia inasema atapata rehema, kwa lugha nyingine atafanikiwa. Umeficha dhambi, ndiyo maana amani huna. Umeficha dhambi, ndiyo maana raha huna. Umeficha dhambi, huoni hata nguvu ya kuabudu. Lile joto la kumwabudu Mungu halipo kwa sababu kuna kitu umeficha. Ujue dhambi, yaani dhambi ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi hata uipeleke saluni, uipake na mafuta, uiweke sijui na injo face, bado tu inabaki. Kwa nini? Dhambi. Wiki iliyopita nilikuwa Kigoma, nikawaambia hivi, yule kijana shahidi tulikuwa wote, nikamwambia dhambi, nikamwambia leo nafundisha, si ndio hivyo? Nikaambia dhambi inafananishwa na kinyesi au mavi. Nikamwambia pale Kigoma, nikamwambia chukua kidogo dogo tu kimavi kama kidogo, wala usichukue kikubwa, kiweke ndani huko, halafu vaa nguo za ndani 7, halafu weka na suti safi, piga na kiwi na kiatu, tembea mtaani. Yaani utashangaa nzi unilizewa nzi na perfume yote hii, kuna nini? Mbona kidogo tu kiko ndani huko, nimevaa nguo za ndani 7, kuna nini huko? Bwana Yesu asifiwe. Asipokubaliana leo na wafundisha. Haleluya. Yaani utashangaa nzi wanakuja, ila hawatui, wanatua kwenye nguo, wanakuambia hata kama umevaa za ndani 7, hata kama umevaa na suti, ila huko ndani kuna kitu huko. Na hicho ndicho kilichozuia mafanikio ya wengi, hicho ndicho kilichozuia wengi hawafanikiwi, wameficha. Umeficha. Hata Mungu siku moja alikuwa anaongea na Adamu, jua limepunga kama hivi, akafika bustani ya Eden, mahali pote wanapokutana na Adamu, akaita, we Adamu, akamuuliza uko wapi? Mtu mwingine akamwambia, ina maana alikuwa hamuoni? Hapana, alikuwa anamuona vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Ila hamuoni kwenye mapatano. Mungu akampiga Adamu swali moja, umekula? Akamuuliza, kama unasema baka niko huku, niko uchi. Mungu hakuhangaika kwamba kama uko uchi njoo tuongee, njoo nikuvalishe nguo. Aliposema niko uchi, Mungu akamtandika swali, umekula? Umekula? Kuna watu ni hodari wa kula vile alivyokataza Mungu, vile vitu alivyokataza Mungu. Kuna watu wao ndo hodari wa kula, alafu akila anajipangusa. Mkisema ibada yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mkisema kuruka yupo, mkisema kuimba yupo. Haleluya. Na mtaani yupo, lakini lipo jambo linamtafuna. Nataka nikwambie, hakuna kitu kibaya kuishi na dhambi, ni jambo baya. Amekuja Yesu. Yesu alikuja duniani kufanya kazi ya mambo mawili tu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alikuja kushughulikia dhambi na magonjwa, alafu yeye akazikusanya kwa pamoja. Akaona kwanza kuzitenganisha dhambi na magonjwa, akaziita kazi za shetani. Bwana apewe sifa. Yaani lililomleta hilo dhambi, magonjwa, akaziita kazi za shetani. Biblia ikasema mwana wa Mungu amedhihirishwa ili asivunje kazi za shetani. Anayeweza kuvunja dhambi ndani ya ndoa yako ni Yesu. Yesu peke yake anaweza. Yale ambayo dini yako imeshindwa, yale ambayo majirani wameshindwa kukurekebisha, nataka nikwambie upo mtambo wa kurekebisha tabia zilizoharibika. Mtambo huo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani yako analeta mabadiliko. Bwana apewe sifa. Mtambo wa kurekebisha tabia zilizoharibika ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alikuja duniani kwa ajili ya hiyo. Mtu mmoja akaniambia mchungaji, kama unasemaje? Hakuna kazi ngumu kama kuokoka. Nikamwangalia. Nikasema ngoja na mimi nimpende kama Yesu. Kuna kijana mmoja alienda kumtandika Yesu maswali. Nifanyeje ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia unazijua amri? Akasema hizi hizi au zingine umeleta mpya? Akasema hizi tangia utoto. Asema bwana naye akamwambia mchungaji, hakuna kazi ngumu kama kuokoka. Wewe piga tu kelele kuokoka kazi ngumu. Nikafikiria hivi kweli kazi ngumu kuokoka? Yaani mpango kakaa Mungu akamwambia Yesu kaa hapa pembeni, Roho Mtakatifu njoo tulete kuokoka, alafu iwe kazi ngumu. Nikamwambia wewe ni muongo namba moja, hakuna kazi nyepesi kama kuokoka. Yesu unamuita Yesu anaingia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akiingia moyoni tayari mambo kila kitu kinakuwa sawa. Hakuna mahali ambapo Yesu aliingia mambo yakakataa. Akiingia Yesu mambo yanakaa sawa. Akiingia kwa wachawi wanaacha uchawi, akiingia kwa malaya wanaacha malaya, akiingia kwa walevi wanaacha walevi. Huyo ndiye tunanena habari zake. Sasa yule bwana tunajadiliana, nikamwambia nikamwambia, nikafikiria baadaye nikamwambia kazi ngumu. Nataka nikwambie wewe kazi ngumu. Wewe unayemtazama, nataka nikwambie kazi ngumu. Unataka? Wanaume wenzangu mpo? Hebu nyosha mkono niwaambie kazi ngumu. Kazi ngumu na ndevu hizi imenishinda. Kutunza mke wa jirani kuacha wa kwako. Hiyo ndio kazi ngumu duniani. Usiniambie kuokoka ni kazi ngumu. Kazi ngumu ni kutunza mke wa jirani yako unaacha wa kwako. Hiyo ni kazi ngumu. Tumeshindwa hiyo kazi, tumekimbilia kwa Yesu, hatufanyi hiyo kazi. Hiyo kazi hatufanyi, tumekimbilia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aliimba bishop wangu si Jumapili si Jumatatu, akaimba wanapita makalio yanaduguda duguda, sio yao ya Kichina. Siku hizi nakwambia wakishayaweka akitembea yanaongea nausa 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 nausa. Sasa sema hatununui. Bwana Yesu asifiwe. Hatununui, sio hatuna hela. Yesu ametubadilisha. Yesu ameingia ndani yetu. Yesu akatangaza akasema, sikiliza, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Naongea na mtu mmoja sasa, anaitwa, namkumbuka yule jamaa anaitwa Juma. Kwa hiyo nijikane nisiitwe Juma? Si Yesu ndo anasema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe? Kwa hiyo nikatae nisiitwe Juma? Nikamwambia wewe vipi? Mbona mimi hata Dar es Salaam huku wananiitaga Jose, nikifika kijijini wananiitaga sikujua. Ndio jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kujikana ni huku. Nimekwambia leo nakufundisha. Ukisikia kujikana ni huku. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo wa kunywa bia tunao na hela tunao, tunazo, hatunywi, tumejikana. Uwezo wa kuwatongoza tunao, lakini hatuwatongozi, tumejikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yaani mambo yote tunaweza tukafanya, lakini tumejikana, hatuwezi kuyafanya kwa sababu tumezivaa chapa za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mkombozi wa ulimwengu. Haleluya. Kuficha, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Unajua wenyewe saa zingine tunatesana. Kuna watu kupenda kuombewa bila kumpokea Yesu ni kazi bure, tunaumizana mbavu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa nasikia wapi ushuhuda hapa? Sio kama sio mkutano huo. Sema kuna mtu mmoja aliombewa. Hapa hapa. Hapa Jumapili au Jumatatu. Mtu mmoja aliombewa, alikuwa ameparalyze. Alivyopona sema, nilikuwa tunatembea tembea upande, wananikubali hapa ndo niko fiti, kazi wanayo sasa. Akaenda kuwavizia kabisa, hata wale walionikataa sasa ndio kazi. Hebu sikiliza mdogo. Alipopita yule aliyemkataa mtongozi pale pale akaparalyze na upande mwingine. Kuficha. Kuna watu wanapenda maombi lakini hawampendi Yesu. Jioni ya leo nataka nikwambie, Yesu kwanza, halafu maombi baadaye. Yesu kwanza. Sasa utatakaje uzima haumtaki mwenye uzima? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana, napenda migebuko alafu unauchukia mkoa wa Kigoma. Unatamani mkoa ufutwe. Sasa ukishafutwa na migebuko unayopenda haipo. Haleluya. Tumekwambia leo nafundisha, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kinachokutesa umeficha, lipo jambo umeficha, lipo jambo umeficha, unatembea nalo moyoni, hilo ndilo linalokukondesha. Kuna jamaa alificha dhambi. Na jamaa alioa, alivyooa mke wake kanisani, alivyozaa kitoto tu kina miezi miwili, mke wake akasema, yaani siwezi kutembea na huu mzigo wa dhambi moyoni, mume wangu. Akamwambia, vipi? Aka katoto wakati unanioa tayari mwenzio nilikuwa nishakuwa na mjamzito. Akasema kweli, anasema nimeamua tu niwe mkweli. Anasema haina shida, tushikane mkono mke wangu tumshukuru. Wakashikana mikono wakamshukuru Mungu. Kumbe mnafiki yule jamaa ameficha. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mke wake anapika, amekalaza katoto, akaingia ndani kule, akachukua lile shuka tu katoto kadogo akakaweka kwenye pua, akazi amesimama tu hapo hapo, hata akakukuruki kale, kakanyoka, kakafunika vizuri. Mama kapika, wamekuwa kweli Mungu ni mwema. Yaani mtoto leo amelala kuliko siku zote.
Yaani amenipa uhuru, jina la Bwana libarikiwe. Baadaye ameenda afunue, anakuta kile kitoto kimekufa. Kalia, wakazika. Wamekaa. Mwezi wa kwanza yule jamaa akaanza kukonda. Mwezi wa pili suruali anaipeleka leo kwa fundi inapunguzwa, kesho tena imepwerepweta. Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jioni wakirudi, mkeo akamwambia tumshukuru Mungu, tuombe, tuimbe wimbo, mume wangu imbisha. Anaona ametenda maajabu nami siwezi. Ndani kuna ile ameficha. Wakimaliza wanamshukuru, wanalala. Anajiona yuko salama. Sasa siku moja ukapigwa mkutano kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Pigwa mkutano kama huu, mchungaji akaita akasema, jamani, tukae huku na wazee wangu wa kanisa wote leo tu uli jukwaa kubwa, tukae huku. Sasa mhubiri kaanza kuhubiri, umeficha dhambi. Anahubiri akigeuka, umeficha dhambi. Hiyo ndio inayokutesa, hiyo ndio inayokuhangaisha. Umejaribu imeshindikana. Wapendwa, nataka nikwambie hakuna kitu kibaya kama dhambi inazuia mafanikio yako. Kama umeshindwa kuacha dhambi, wewe njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Njoo. Kuna jitu moja lilipiga mke wake, piga piga, wakakimbilia kwa mjumbe. Wafika kwa mjumbe, mjumbe anambia sasa na si, alafu watu kwenye ndoa wanapiganaga jioni. Sijawahi ona wenye ndoa wamepigana mchana. Sijui labda mwenzangu. Mimi kwa umri wangu kuona wanandoa wamepigana mchana si mara chache sana. Wengi jioni. Wanapeleka kwa mjumbe. Tumepigana. Alafu wajumbe wana akili moja. Ukifika hawasemi baba lala hapa, wanasema hii kesi tutaizungumza kesho. Sasa msije mkauana, mama lala hapa, baba nyumbani. Hasa baba unaondoka, umeuliza huko ndani mke wa mjumbe yupo? Haujauliza kama mke wa mjumbe yupo, kumbe mjumbe mwenyewe ashapiga siku nyingi amefukuza. Wewe unamwachia mke wako, ukija kesho anashinda kesi. Kila ukiongeza mjumbe una makosa, una makosa, una makosa, una makosa. Na kama uwafiki inabidi akae hapa siku mbili alafu aje kesho. Uje tena kesho tuongee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya! Dhambi inaleta mambo ya ajabu. Yesu amekuja duniani ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Hey! Nina furaha kwa sababu namfuata Yesu anayesamehe dhambi. Alafu na sura yangu ilivyokuwa mbaya kwa kweli, ningeishi duniani alafu nisikutane na mtu anayesamehe dhambi kama Yesu, mimi ningeteseka. Sasa kuna watu wanalalamika, oh, hakuna kuokoka duniani. Uko na nani? Uko na nani? Unamfuata mtu ambaye haokoi, unategemea utaongea nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimekumbuka ushuhuda wangu. Kipindi nimeingia Dar es Salaam hapo, kitanda changu cha kwanza nilitengeneza Manzese. Kipindi kile daraja halipo, tulikuwa inaitwa Msufini, nyuma pale sisi kwa sisi. Cha kwanza box bed ya hatari, fundi akaniharibia. Mimi mpaka nimeoa sina kitanda. Huu ni ukweli kabisa. Fundi aliponiharibia nikaenda nikakitupa huko. Nikaambia mke wangu, wazee waniuliza una kitanda? Wakati nimechumbia miaka huko ukichumbia una kitanda? Nikamwambia ninacho, nikaenda kuwaonyesha. Utakifunga lini? Akasema umekiona hiki kinang'aa. Ukikifunga likiweka godoro la inchi 4 linabakia huko, limening'inia huko. Hakieleweki eleweki. Kawika mpaka naoa sina kitanda. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Akaja rafiki yangu. Na ukiniuliza kwa nini huna kitanda, nakwambia mafundi hawana akili wote. Hiyo ndio lugha yangu.
Mwaka wa kwanza mchi mbona analala chini hapa? Mafundi hawana akili, wameniharibia kitanda. Akaja rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ana busara nyingi. Kama watumishi wa Bwana wote hao wana busara. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Mchiwa, kwa nini unalala chini? Nikamwambia mafundi hovyo hovyo hawana akili na wataenda motoni wote. Kipindi hicho nimeokoka. Akasema ndio kosa lako hilo. Akaambia badilisha fundi. Ambao unasemaje? Na mimi nikabaki na msemo nikasema fundi ni kinyozi tu, hao wengine wote weka pembeni. Kumbe hata yeye mwenyewe tungemwachia kichwa ingekuwa majanga tu. Ungewakuta kichwa kimepata na wadudu. Akaniambia sasa leo nataka nikwambie Mchiwa. Nikamwambia niambie. Badilisha fundi. Nikamwambia unasemaje? Akasema tena hiki hiki, wala usitengeneze kingine, tukibebe mimi na wewe twende kwa fundi mwingine. Tukaenda. Nikamwambia utaongea wewe, nimenuna. Sura hii angalia, afu nimenuna. Wewe piga mwenyewe hesabu. Jibu utapata. Atikisa mguu. Akaongea na fundi, akaongea, akasema mje kesho kama saa hizi. Nikamnong'oneza na muongo huyu, huyu muongo huyu. Kesho. Mwenzie alikaa nacho miezi miwili na ameharibu. Yeye anasema kesho. Kesho tunakuja tunakuta kitanda kimewekwa, alafu fundi alivyo mchokozi akachukua na godoro la mtu akakitandika pale, godoro unaona limeenea, liko safi kidogo, ninunue na lile ile la nyumbani labda ndo lenye shida. Nikamwambia fundi ongera we, kwani wewe sio mtu? Akasema ni mtu. Haleluya! Tatizo lako umeng'ang'ana na fundi asiyeokoa. Badilisha fundi, unateseka bure. Badilisha fundi. Usiseme hakuna kuokoka duniani, badilisha fundi. Yupo fundi anapenda kuokoa, kazi yake ni kuokoa, anafurahia kuokoa, amekuja kuokoa, anaitwa Yesu. Unateseka kama mimi bure. Mwanzo niliteseka nikalala miaka 3 chini. Sasa naona unateseka, hamna kuokoka duniani mpaka jicho linakutoka. Badilisha fundi. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha fundi. Huyo ulionayo umerithi kwa wazazi, umerithi kwa nani? Haokoi, muache, njoo kwa anayeokoa. Yupo anayeokoa. Ndio maana tunasoma tumeokoka, kwa sababu tumekutana na anayeokoa. Siku hizi injili raha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Enzi wanaanza kuwahubiri kina Jangala ilikuwa shida. Sasa hivi raha. Enzi ulikuwa ukihubiri enzi ya kina Jangala watakwambia amechanganyikiwa, hana akili. Siku hizi wanashindwa kusema hivi. Sasa wanaangalia watu wamekula suti, watu enzi zile una vyovyote unaenda tu, walikuwa walibeba na wamechanganyikiwa. Sasa siku hizi hawasemi tena tumechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nilikutana na mtu leo wakati nakuja niliingia kwenye bajaji. Bajaji yenyewe ya Uber. Kaingia dada mmoja kaingia, kajipodoa kweli kweli. Sasa dereva anayeendesha ana koti, mimi na suti sasa. Akarudi nyuma sasa. Kweli inaenda hii? Dereva akasema inaenda. Au amekodi huyu mzee hapa huyu. Kaingia akasema wewe ingia, si una 500 ingia, kaingia. Akasema inaona wanachukua watu kama hawa. Nikamwambia kwani nikoje? Akasema wewe ndio wale watu wenye hela zao hapa mjini, muonekano. Anaanza kuniswalika mimi, unaenda wapi? Ha. Nikasema yamekuwa haya. Nikamwambia naenda kwenye injili. Akasema Injili? Nikamwambia ndio. Naenda kwenye injili. Nikamuonyesha tangazo la mkutano. Nikamwambia unaona King'ong'o. Nikitoka hapa Jumatatu ijayo naanza Dodoma tangazo hili. Akasema hata hujafanania kwenye injili.
Nikamwambia nimefanania wapi? Hapo umefanania mimi nifikiri unaenda kwenye ukumbi fulani hivi mambo ya kujirusha, niunge tera. Nikamwambia achana na kuunga tera huko litakatika. Unga huku niliko sasa ndo tera unga kweli kweli huku. Huku ndo kumenoga. Unga huku niliko sasa. Haleluya. Haleluya. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa sababu mafanikio hatoi mwanadamu. Mafanikio hatoi mtume. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio hatoi nabii. Mafanikio anatoa Mungu. Ndio maana Mungu akasema ukitaka tupatane mimi na wewe uyapate hayo mafanikio, acha kuficha hivi vya siri hivi, acha hivi vya siri, acha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuabudu huku una dhambi, sema basi tena. Kuabudu huku umeficha dhambi, kuimba huku umeficha, kuabudu bila Yesu, kupenda maombi kumkataa Yesu. Basi tena karibishe Bwana wa uzima aingie ndani yako. Kila unaohangaika nayo, akiingia mwanaume mambo yanakaa sawa. Akishaingia Yesu. Leo mimi nafundisha usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza na waita wote, yani leo mnaombewa wote mafanikio. Kesho naanza dozi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ukishamkaribisha Yesu ameingia ndani, vumilia. Usianze kuzunguka zunguka kama yule mwanamke aliyotoka damu miaka 12. Kaa kama yule bwana aliyeumwa miaka 38 yuko kwenye kisima hicho hicho. Niko kwenye kisima cha King'ongo. Wakaambia kuna kisima Mbagala, basi siendi. Hichi hichi. Kuna kisima Kawe, siendi. Hichi hichi. Miaka 38 mpaka akakutana na muujiza wake. Ukishamkaribisha Yesu, tulia, acha kukimbia kimbia. Hata yule mwanamke miaka 12 naye alipona, lakini alikuwa ashafilisika kwa sababu ya kupenda kubadilisha visima. Akazunguka, akazunguka, akazunguka mpaka nauli ya daladala ikaisha. Nitieni hapa hapa aje. Kuzunguka kutakufilisi, imani yako itafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo ngumu kuitika kwa sababu unajua mwenyewe mtu wa kuzunguka unapenda tuisheni.
Kazi hapo hapo.
Ueleweki. Mimi na jirani yangu, nasikia nina jirani yangu nilimwombea. Nilimwombea kabisa. Alikuwa ashakuwa chizi, alirogwa. Alirogwa. Akawa chizi. Sasa akaja nyumbani akachukua na Biblia. Sasa leo tunamwombea, kesho kwa waganga. Yaani maeneo yote. Nikamuuliza mke wake, sasa huyu itakuwaje? Hivi huyu akija kupona atasemaje huyu?
Ponya sasa.
Nani ame wapi? Hey, akapona bwana. Siku nikamuita nikamwambia sasa mke wake, namwambia sasa hebu tuambie huyu kaponea wapi? Akasema hivyo hivyo tu tunajaribu. Na Muislamu yule bwana na mke wake. Siku akaumwa mbwa wake. Niko ibadani Jumapili na unaitwa natoka. Tumemleta mbwa wetu umuombee. Sasa wazee wa kanisa nao walishataka kumpokea. Nikamwambia nyinyi acheni ujinga. Hivi tukimwombea mbwa huyu akapona, kesho mkikuta mbwa na 20 hapa 30. Wakianza kuita kanisa la mbwa mtakasirika. Nikamwambia mama, mbwa akiumwa peleka akatume. Akaambia hapana, huyu karogwa kama alivyorogwa mume wangu. Nikamwambia mume wako mwenyewe tulimwombea mara kwa waganga ieleweki, toa tuletea na mbwa, asimuombee, toa. Alikaa wiki hizi.
Siku alokufa mbwa naye ndo kafa. Mbwa alivyokatika naye akakatika. Mama mchungaji, nikamwambia hata leo wakati nakwenda nimemsalimia yule mama. Mama, bali ya saizi salama. Nikamwambia sasa tufanyeje? Kuzunguka huko kutakumaliza huko. Kutakumaliza. Kutakumaliza.
Tuisheni.
Utakuwa sugu watuisheni. Who will weak. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukisikia tu huyu will weak. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaabudu mahali kuanzia Januari mpaka Disemba. Au niongee Kiswahili, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Hujasikia hata akisema muache dhambi. Ndio unapenda. Kwa sababu hodari wa kuficha hapo ndio unaona hapa sasa, hapa ndio Bwana yupo. Bwana yupo.
Bwana
Bwana yupi?
mifugo
Labda Bwana mifugo. Lakini kama Mungu aishie, Bwana wa majeshi anasema anayeficha dhambi marufuku kufanikiwa, anayeungama na kuziacha atapata rehema. Ukishatubu ng'ang'ana kanisani pale ulipotubia, wakufundishe kama mimi nilivyofundishwa. Mimi ngoja niwaambie, namaliza. Mimi niliokoka siku nilikuwa nimetumwa. Mimi nilikuwa natumwa kwenye mkutano kwa ajili ya kurudisha nyuma wanaookoka. Mimi nilikuwa nalipwa. Yaani mkutano ilivyoanza tu pale maeneo yetu, sikujua njoo fanya kazi hiyo. Kwa hiyo naangalia wanaokoka. Naambia ameokoka mama mmoja, anapenda nini? Anapenda pombe, njoo chukua hela ya pombe kamnyweshe. Hivyo tu. Kwa mkutano unaambia safari na kibarua cha kulima, usiende kulima, nenda mkutanoni. Sasa sikio ukapigwa, nikaenda. Na nilikuwa nakaa nyuma pale tu. Na siku moja niliambia watu wanaokaa nyuma na kuaga na mashaka, wanafanya kazi kama ya kwangu ni. Wako hata umu hapo. Joni hata umu hapo wanachungulia tu nani kaokoka.
washindwe,
Wamrudishe kwenye dini tu. Wamrejeshe tu, shida wamrejeshe.
sikubali.
Tulikuona pale ulinyosha mkono, njoo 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 njoo. Unafikiri utaondoka naye hiyo siku ya kufa? Unaondoka peke yako. Utasimama kwenye kiti cha hukumu peke yako. Kuna cha kwamba alinishusha mkono. Nilikuwa napata ushuhuda mmoja ambaye kuna jitu lilienda mkutanoni na sijui kutoka hapo ule ushuhuda, na mke wake, mwanamke ananyosha, janaume linamshusha. Ananyosha, linamshusha. Akageuka akampa kofi. Alivyompa kofi jamaa bado ana macho yakae sawa. Mama alishafika mbele, ambaye futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Nikamwambia safi kabisa, huyu ameamua kuokoka. Huyu ameamua kuokoka. Hatuwezi tukakaa mahali tunaficha ficha wokovu kama tunaficha bangi. Wokovu peupe. Na hao wanaokuzuia kawaage, waambie kuanzia sasa nimeokoka. Unasali wapi? Amenasali kwa waliookoka.
Maranatha.
Hey. Sasa unakuwaje na misalaba miwili? Huu nimeuacha, nimechukua wa Yesu. Mimi na mtu amemtisha eti sasa umeokoka, unaambiwa ukabatizwe, umebeba misalaba miwili. Kaja anateteka, mchungaji, nimeambiwa na misalaba miwili. Nikamwambia ipi tena mama yangu? Miwili tena hii basi.
Ule niliokuwa nao kwenye ile dini yetu, sasa ule si uliuacha siku ile, ulikuwa mfupi hauokoi, unao mmoja tu unaookoa. Na huu kwa sababu unaokoa lazima ukakuzamisha kwenye maji ukabatizwa, sababu msalaba ulionao unapenda ubatizo. Haleluya! Haleluya! Umeficha. Haleluya! Haleluya! Sasa wakati na kumalizia, wakati narudisha watu nyuma, sikio ndo nikaenda kwenye mkutano sasa. Nikaa nimetoa macho. Nimestua kidogo kwanza, nilipita si wamenipa hela ili nisione aibu. Mhubiri kapiga injili, piga injili kweli kweli. Una bahati kabisa. Unahubiriwa na bishop, doctor, mwimbaji, Jangala Soni, afu anaita wanaotaka kuokoka. Mimi sikuitwa. Kwa sababu kwanza wenyewe walikuwa wananiogopa. Lakini hakuna mtu anajua huyu kaja kuangalia wanaookoka warudishe nyuma. Kwa mhubiri anaendelea kuhubiri, nikatoka nyuma nimenyosha mkono. Wakajua huyu jamaa anakuja kuleta fujo. Nimenyosha mikono yote. Kazi ya mwanaume Yesu hiyo. Kazi ya mwanaume Yesu. Nimefika mhubiri akatulia. Hata sikuomba kipaza sauti. Sauti langu lenyewe kama Yohana Mbatizaji. Nikamwambia natubu dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Nimeiba kila kitu, ila wake za watu sikutaja. Naleta ugomvi. Nikamwambia kuanzia sasa Mwenyezi Mungu nisamehe. Majina yangu yafutwe kabisa huko kwenye kitabu cha hukumu kwa washenzi huko. Yaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Jamaa wakaona hatani, wakaniimbia wimbo. Siji sifa kwa mwana kondoo. Lakini sasa natoka pale sina hata kunifariji, kila mtu ananiogopa. Kila mtu ananiogopa. Narudi nyumbani kwangu, dada zangu ndo kuna kiwanda cha pombe za kienyeji. Sasa wamepata ripoti ishafika. Tunasikia umekuwa mlokole, hata hela yetu ya pombe leo ushiki. Nimekaa tu kama mkiwa nimejikunyata hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa pambio zimeanza kushuka zenyewe. Niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika. Haleluya! Tayari nikapata chanzo cha kuingia mbinguni. Hapo ndipo nilipogundua chanzo cha kuingia mbinguni sio kaburi. Chanzo cha kuingia mbinguni ni jina la Yesu. Simama juu. Simama juu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Leo wote tuje hapa, wote leo, wote. Yaani leo wote, nimekwambia kesho. Kesho naanza ule utaratibu mwingine. Leo nawataka wote. Yaani wote hapa. Watoto mnisubiri pale ile salamu yetu, si mnaijua? Yaani nikute mistari mitatu kama kawaida.
Watu wote kama kwa sababu mhubiri sasa tusogee mbele, kila mmoja sasa sogea mbele.
Watoto wakute hapo.
Watu wote kama wewe ni mtu sogea mbele, sogea mbele.
Wote, wote nimekwambia wachungaji leo wanashuka kuombea mafanikio. Kwa hiyo wote tupite hapa.
Wote tusogee mbele. Sogea mbele kabisa. Kila mmoja sogea mbele.
Wote.
Hakuna kubaki, sogea hapa mbele watu wote.
Nawataka wote. Labda tu awepo ambaye hahitaji mafanikio, huyo anaweza akajitoa.
Sogea.
Lakini kama upo unahitaji mafanikio, sogea. Mataifa yote watakusanyika pale. Nyosha mikono juu, imba. Wenye moyo safi watakusanyika pale. Hey! Hey! Mikono juu. Walioshinda dhambi watakusanyika Mikono yako, endelea kutulia hivyo hivyo, tulia, usikubali mtu akusemeshe. Ipo siku tutakusanyika kwenye kiti cha enzi watakatifu. Makundi ni mawili tu, watakatifu kwa ajili ya uzima wa milele, wenye dhambi kwa ajili ya moto wa milele jehanamu. Wapendwa, mbingu ipo, jehanamu ipo. Amua sasa, kabla sijaombea mafanikio. Si nzuri kama sitakuuliza swali hili. Kama upo kwa mara ya kwanza leo unamuhitaji Yesu aingie ndani yako, afanye makao, akuokoe kwa mara ya kwanza. Kama upo, nyosha mkono juu nikuombee. Kama upo kwenye hili kusanyiko unamhitaji Yesu aingie ndani yako, afanye makao kwa mara ya kwanza. Asante, asante. Sogea, nipe mkono, nipe mkono, sogea mbele hapa. Wewe shika kabisa jukwaa. Kama upo mwingine, kama upo mwingine kwa mara ya kwanza unamhitaji Yesu, nipe mkono, shika hili jukwaa, alafu wengine tutakuwa nyuma ya hao watu. Unamhitaji Yesu aingie ndani yako, afanye makao, akuokoe, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Narudia kwa sababu saa nyingine hapo ulipo unasema haki ya Mungu angerudia nilikuwa natoka. Kwa hiyo narudia kwa ajili yako. Kama upo, nyosha mkono. Haleluya. Amina. Asante. Sasa wote kule nyuma tuliopita tuweka mikono yako kichwani. Nyinyi wekeni kichwani. Nataka tufungue ufahamu. Ufahamu ndio unasababisha kuficha. Wewe ndugu yangu, weka mikono kifuani. Wewe weka yote miwili kifuani. Alafu wote huyu na yeye, fuata maneno haya kwa sauti, sema: E Yesu, asante.
Yesu, asante.
Jioni ya leo niko mbele zako, ninaomba ufungue ufahamu wangu kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo niko mbele zako, ninaomba ufungue ufahamu wangu kwa jina la Yesu.
Na kuhitaji Yesu ufanye makao ndani yangu, unisamehe, ninatubu, ninaungama makosa yangu, dhambi zangu zote, naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase.
Nakuhitaji Yesu, ufanye makao ndani yangu, nisamehe, ninatubu, kama kosa yangu zangu zote, naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase.
Nakataa roho ya kuficha, kwani nataka kufanikiwa.
Kataa roho ya kuficha, kwani kufanikiwe.
Maisha yangu ya kiroho yafanikiwe, maisha yangu ya kimwili yafanikiwe, miradi yangu, biashara zangu, masomo yangu, kila jambo jema ninalolifanya likafanikiwe.
Maisha yako ya kiroho yafanikiwe, ya kimwili yafanikiwe. Ndani yangu, biashara zangu, masomo yangu, kila jambo jema ninalofanya ifanikiwe.
Ee Yesu, leo niko mbele zako, najiweka peupe, unichunguze, unipe moyo wa nyama, ondoa moyo wa jiwe.
Yesu, leo niko mbele zako, weka peupe, chunguze, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa jiwe.
Kwa jina la Yesu namkataa shetani na kazi zake zote, nakataa magonjwa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kataa shetani zake zote, kataa magonjwa, jina la Yesu,
Mizimu ikaondoke, ufahamu wangu ukafunguke, nimjue Mungu wa kweli.
toke wangu, funguke. Mungu wa kweli, ewe ufahamu, tangazie kuanzia leo,
Ee ufahamu na kutangazia kuanzia leo, usiniumbishe tena, usiniumbishe tena, kwani mimi ni mali ya Yesu.
tena tena, kwani mimi mali ya Yesu.
Pigia Yesu makofi. Sasa leo hawa wanaombea huku huku juu, hawa wanaombea wote huku huku juu. Mimi ndo nashuka huko kuweka mikono huko, nashuka huko kuweka mikono huko. Si tunataka mafanikio, tunataka watoto wetu wafanikiwe.
Amen.
Wameombea ufahamu wao ufunguke, tuisheni zote wamefuta, kuficha kote wako hapo, wako safi.
Amen.
Sasa mafanikio yanakuja. Kwa hiyo watumishi wa Bwana, karibu kwa ajili ya maombi. Halafu na wewe omba. Biblia inasema hivi, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Sikupangii uombe nini, omba unalotaka kufanikiwa, unalijua. Karibu.
Wanafuatia kwa njia ya mtandao pia, endelea kuomba hitaji lako unalohitaji.
Mungu atakusaidia kupitia YouTube na Facebook. Tutakwenda kuomba kwa ajili yako
Na wewe nyosha sasa mikono yako juu, wakati tukishirikiana na watumishi wa Mungu kukuwekea mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunawaleta watu hawa mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ruhusu uweza wako na nguvu zako zishuke juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Fahamu zao zikaponywe, akili zao zikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka mafanikio juu ya maisha yao, tunatamka mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Tunaibariki kazi ya mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya adui iliyokuwa ikizuia mafanikio yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunasambaratisha, tunasambaratisha, tunasambaratisha katika jina la Yesu. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Kama ni miungu ya kifamilia, miungu ya kiukoo, mizimu, katika jina la Yesu Kristo, achia maisha yao, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Moto wa Mungu na utembee, moto wa Mungu na ushuke, kila nguvu ya adui inayozuia mafanikio yao kwa mamlaka ya jina la Yesu, moto wa Mungu na ushuke, moto wa Mungu na uteketeze, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, achia, achia, achia. Roho za ufukara, achia. Roho za kutokufanikiwa, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikamandaraba landaraba tendererebosa ya mandarabo rikamandaraba tendererebosa ya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa Mungu unatembea, moto wa Mungu unatembea, moto wa Mungu unatembea, moto wa Mungu unatembea katika jina la Yesu. Magonjwa aina zote, ufukara aina zote, kutokufanikiwa katika jina la Yesu. Achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wapokee uponyaji, watu wapokee uponyaji, wapokee mafanikio katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Anza kutembea kuelekea kwenye hatima yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea mafanikio ya ndoto yako katika jina la Yesu Kristo hai. Pokea yote unayoyatamani kwenye maisha yako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo hai. Iko sakatarama yandarabo tendererebosa rapoko sakata ekesekebererebosa yandarabakura mandarabo ikamandaraba tendererebosa karabo sekete ikamandaraba kuramanda. Ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Tunaibariki kazi ya mikono yako, tunaibariki mikono yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Mikono hiyo imebarikiwa, mikono hiyo imebarikiwa katika jina la Yesu. Roho ya kuzaa mapoza, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kuzaa vitu vilivyokufa katika jina la Yesu tunaiondoa kwenye mikono yako, tunaiondoa kwenye mikono yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Karabo sekemende rapoko sakata yarama seketererebosa. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, asante Bwana Yesu kwa uweza wako, asante Bwana Yesu kwa nguvu zako, asante Bwana Yesu kwa kuwa wanaanza kutembea sasa katika mafanikio yao, katika baraka ambazo Mungu wetu umekusudia kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu. Riko sakama. Asante Yesu Kristo kwa kuwa Bwana Yesu unaweza. Wewe ni Mungu uliye hai na ni Mungu wa maagano. Baba, yale tuliyoomba umeenda kuyatenda sasa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Kama unaamini wewe pokea, sema amen. Hebu pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Piga tena shangwe na vigelegele kwa Bwana. Nataka nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu pamoja. Piga makofi tena kwa Bwana. Piga shangwe kwa jina la Yesu. Naomba nisikilize. Wewe ambao tumekuombea imekuwa kwako. Haleluya tena. Nasema haleluya tena. Imeshakuwa. Na usikose kesho mapema mtumishi wa Mungu Mchiwa ataendelea. Na Jumatatu, sasa nikutangazie kabisa, Jumatatu tutahamia ndani. Haleluya. Jumatatu tutahamia ndani. Watumishi wa Mungu wote waliokuwepo mahali hapa watakuwepo. Haleluya. Sema tena amina, sema tena amina. Kama unafahamu kiwete, mlete mahali hapa na wheelchair yake. Kama kuna mtu ambaye hana mtoto, mlete, tutamwombea. Wakati mmoja nilipotoka Nairobi, kuna mama mmoja aliambiwa Alikuwa zaidi ya miaka 10 hajapata mtoto, lakini nilipoomba naye alipata mtoto. Kwa hiyo kama unajua mtu ambaye ni tasa, kamlete mahali hapo, tutaomba naye na atapata mtoto. Haleluya. Nikiwa Biafra tulitangaza kwamba tutakuwa kubadilisha damu, tunaenda kubadilisha damu kwa watu ambao walikuwa na ukimwi, na hata hapa tutafanya hivyo kwenye mkutano huu. Hakuna jambo ambalo Yesu hawezi kufanya. Kama una ugonjwa wote, njoo tutaomba na wewe na Mungu atafanya. Sema tena amina. Sema tena amina. Kuna wakati tuliomba na mtu mmoja toka Iringa, wanakumbuka, alikuwa ni kichaa kabisa. Tuliomba naye mahali hapa, na yule mtu alirudi Iringa akiwa na akili zake kabisa. Huyo Yesu mtenda miujiza yupo mahali hapa. Piga tena kelele, piga tena shangwe kwa jina la Bwana. Wakati nimkaribishe mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Bishop Jangalasa aweze kukubariki. Karibu askofu.
Bwana asifiwe. Mnayo amani, mnayo furaha. Yesu amekusudia kukubariki. Kwa hivyo fuata mashauri ya Injili unayoisikia. Kutangatanga kumewafanya wengi wapotoshwe na kuharibiwa, lakini kutulia pale ambapo Mungu amekuweka kumeleta mafanikio kwa watu wengi, nikiwemo mimi unayeniona. Nilipoingia Dar es Salaam nilitulia kwenye kanisa moja tu. Niliondoka pale, huyo mtu mchungaji aliponituma niende kufungua kanisa. Kwa miaka zaidi ya 7 nilikuwa sijui kanisa lingine, ni moja tu, mpaka Mungu akanikuta hapo. Amen. Tulieni hapa ninyi ambao mmepatikana kwenye mkutano huu. Hapa ndio nyumbani kwenu. Hebu geukia mtu mwambie, hapa ndio nyumbani kwetu. Mwambie mwingine wa upande mwingine, hapa ndio nyumbani kwetu. Na Mungu amekuletea neema ya yale maombi ya kila Jumatatu. Usikosekane kwenye maombi hayo, kwa sababu kuna vitu Mungu atavitenda, kwa sababu hilo jambo ni jambo maalum, ni jambo special. Amen. Basi abarikiwe mtumishi wa Mungu Apostle John Nengala, na mbarikiwe nyote. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Tunakushukuru kwa sababu hakika unasema na sisi mambo mengi mazuri makubwa. Unatushauri, unatujenga, unatufanya tujisikie furaha kuokolewa na kukaa katika wokovu. Baba, tunaomba neema yako ukaende nasi kila mmoja tunapotawanyika, kila mmoja anaporudi nyumbani kwao au kwake. Baba, ukaende nasi, ukabariki kila mmoja kwa jinsi yake, kwa jina lake, kila mmoja vile ambavyo ulimuumba, ulivyomwandaa, ulivyomuweka, na neema yako iwe juu yake kivyake, kila mmoja kwa jinsi yake. Baba, ukaguse kila mmoja. Baba, neema yako ya wokovu ikadumu katika maisha ya watu wako. Asante kwa sababu umewapa kituo kizuri cha kukaa na kujifunza neno lako, wakisubiri baraka, wakisubiri kunyakuliwa. Baba, na wabarikiwe wote katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana.
Naomba tutapomalizia kila mmoja mshike mwenzake mkono, mshike mwenzako tu mmoja, mgeukie mmoja tu. Mwambie Jumatatu tunahamia ndani. Mwambie Jumapili mtumishi wa Mungu Mchiwa atakuwepo saa 1:15 hapa. Haleluya. Mungu akubariki sana. Asante. Praise and worship.